Mamlaka ya IPOA yaanzisha uchunguzi kuhusu mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang, huku baadhi ya maafisa wa polisi wakisimamishwa kazi kwa muda.
We have not suspended them. We have interdicted to allow for speedy investigation, to ensure that there is no interference whatsoever with these investigations.
Chama cha mawakili nchini LSK chashinikiza uwazi katika uchunguzi wa mauaji ya Albert Ojwang.
What is the need of hiding? Let Kenyans know, and the ambiguity of saying in any other officer. Who are these any other officers?
Askofu mkuu wa kanisa la ABC Daktari Timothy Ndambuki ahimiza jamii ya Wakamba kujisajili katika mpango wa afya ya umma ya SHA.
Atumia likaishani Ruto onaele uma akauma na eva ni waitiwe ni wafaidikie na nitwashia mbesa ila syonthe tumbanisie kinanduni kimwe.
Na akina mama eneo la Pwani wazamia ufugaji wa pweza ili kujiimarisha kiuchumi.
Tukasema shamba letu sahihi limenawiri vizuri na wanawake wanapata faida kuhusu hasa hasa jinsia ya wanawake imejulikana vizuri.
Ninaye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili, nasema karibu. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amehimiza jamii ya Wakamba kujisajili na bima ya afya SHA kwani inatibu hadi magonjwa sugu yakiwemo saratani. Askofu mkuu akisikitishwa na jinsi propaganda na siasa zimefanya wakazi wa maeneo haya wakose kujisajili katika mfumo huo kwa wingi, akiweka bayana kuwa ikiwa yeyote atajisajili na mfumo huu atafaidika pakubwa hata wakati ambao Rais William Ruto atakapoondoka madarakani.
Baada ya mfumo wa SHA kuzinduliwa na serikali ya kitaifa na kuendelea kupigiwa upato, baadhi ya wananchi wamekuwa walegevu kujisajili. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki akihuzunishwa na kaunti tatu za Ukambani na ambazo zimejikokota kujiandikisha kwa wingi kutokana na propaganda za kisiasa, wakazi wa Machakos wakijisajili kwa asilimia 35, Makueni asilimia 28, huku kaunti ya Kitui asilimia 22.
Ninasengie muno president atunenga report yaguo kana nundu Akamba ithie nituleete kila kindu kyonthe kyetaniwa nake tukeosa tukalea blindly. Chati ino nasenga Masaku ai population ya Masaku yonthe county 35% imo mendini ya SHA, 65% nimaleile niki propaganda ite maana. Makueni ile twatiye 28% ile kusitie ilo Eastern ni Kitui mena ne 22%, 22%. Na mbesa isu situ nitulea tuyocha ndika undu.
Askofu mkuu akiwarai wananchi hawa kujisajili na mfumo wa SHA, akiweka bayana kuwa ni mfumo ambao unatibu magonjwa sugu kama saratani, na wale ambao wamejisajili watafaidika hata baada ya Rais Ruto kuondoka madarakani.
Atumia likaishani Ruto onaele uma akauma na eva ni waitiwe ni wafaidikie na nitwashia mbesa ila syonthe tumbanisie kinanduni kimwe sya kuu kwitu no syasyoka no syatethya wia na vala syaike umya andu amwe ona andu ala mena kansa matuku aa nikati o matethya na kansa ni kindu kimwe kisio kuya andu chaeto cha musyi na yote na kaindo kaikwatila. Please etikeli twithiwe twi macheni.
Aidha, viongozi wameraiwa kuwajumuisha vijana katika mipango yao tofauti hata makanisani, kwani vijana hawawezi kukaa bila kufanya chochote.
Na kwa hivyo viongozi, msipokuwa na activities za vijana hawezi kukaa bure. Youth hawezi kukaa. Create activities for them. Sawa sawa. Hata kama ni wewe ng'ondu unaongoza kanisa, wewe ndiye kiongozi, Jali vijana, kanisa liweze kuendelea na kukua.
Katika ibada ya Jumapili, Askofu Mkuu alifungua na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa la ABC Kayata, kaunti ya Makueni.
To the glory of God, ABC Kayata was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC East, Central and Southern Africa and Finland, on 8th June 2025. And I want to declare this sanctuary opened and dedicated within the year of the Lord. Amen. Praise the Lord.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Chama cha mawakili nchini LSK kimekashifu vikali mauaji tata ya mwanablogu Albert Ojwang aliyepoteza maisha yake mikononi mwa maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi. Mwenyekiti wa chama cha mawakili Faith Odhiambo ametaka uwazi kutoka kwa Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi Douglas Kanja katika uchunguzi wa mauaji hayo. Haya yanajiri huku Kanja akitangaza kuwasimamisha kazi kwa muda maafisa wa polisi waliokuwa kazini Jumapili. Mary Kyalo anatuarifu.
Huku uchunguzi wa kifo cha mwanabloga Albert Ojwang anayedaiwa kuuawa mikononi mwa maafisa wa polisi ukianzishwa na mamlaka ya IPOA, sasa chama cha mawakili nchini LSK kinashinikiza kuwepo uwazi katika uchunguzi huo. Mwenyekiti wa LSK Faith Odhiambo amemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuweka wazi majina ya maafisa waliodaiwa kuhusika kwa njia moja au nyingine na kifo cha mwanabloga huyo, wakiwemo waliomsafirisha kutoka Homa Bay hadi jijini Nairobi.
First of all, we asked the Inspector General of Police, why hasn't he named the particular officers that have been interdicted? What is the need of hiding? Let Kenyans know, and the ambiguity of saying in any other officer. Who are these any other officers? And secondly, officers who picked Mr. Albert Ojwang from Homa Bay, are they part and parcel of those who have been interdicted? Without telling Kenyans in plain word of who these individuals are, will be treated to just PR for purposes of calming down the citizens of Kenya.
Mapema Inspekta Jenerali wa Polisi alitoa ripoti kuhusu kifo hicho tata na kutangaza kuwasimamisha kazi kwa muda maafisa wa kituo cha polisi cha Central waliokuwa kazini siku ya Jumapili, akiwemo OCS wa kituo hicho ili kupisha uchunguzi wa kina kufanyika.
We have not suspended them. We have interdicted to allow for speedy investigation, to ensure that there is no interference whatsoever with these investigations. That is basically the reason why we have interdicted them, and it is provided for in the regulations.
I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans.
Hata hivyo, Odhiambo anasema taarifa aliyotoa Kanja ni finyu zaidi kusaidia katika uchunguzi wa kifo hicho.
We demand an unequivocal commitment by the National Police Service that they will unreservedly cooperate with the investigations undertaken by IPOA and provide all necessary access, material and evidence that will fast-track the investigations. We equally call upon the Deputy Inspector General of the Service, Mr. Eliud Langat, to publicly and unconditionally recuse himself from taking part or influencing the investigations in any way, save for as may be required of him as a potential witness.
Mwanabloga huyu alifariki akiwa kituo cha polisi cha Central siku ya Jumapili. Hii ni baada yake kukamatwa nyumbani kwao eneo la Kakot, kaunti ya Homa Bay Jumamosi. Maafisa wa polisi wanadai walikuwa wanamchunguza kuhusiana na ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X uliolenga kumdhalilisha naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Kipkoech Langat. Mary Kyalo, Undugu TV.
Wakili wa familia ya Albert Ojwang, Julius Juma, amesikitika kutokana na kutopata ripoti ya kutosha ya yaliyomtendekea mpendwa wao. Awali kulikuwa kumeshuhudiwa maandamano karibu Na makafani ya Nairobi, wakati ambao wanaharakati wamemtaka DIG Eliud Langat kutoa majibu aliyoyafahamu kuhusu kifo cha Albert Ojwang. Aidha, mpasuaji mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor amejiondoa katika shughuli za upasuaji wa Albert Ojwang akisema wanahusiana kifamilia na mwenda zake.
A lot of things are not adding up. We are still not able to give a concrete decision or position on what really caused the death of Albert, or who is culpable, or why he was arrested, and even if he was arrested for the allegations that were being made against him, we're not able to understand why we are being told that he was being held in isolation and why we are being told that he hit his head against the wall and succumbed as a result of that.
We have quite a number of pathologists that are present. We have a family pathologist who is on site as we speak. We have a pathologist that is representing IMLU and the Police Reforms Working Group. We are here with Amnesty, Law Society of Kenya, Defenders Coalitions, Vocal Africa, the whole team of our Police Reforms Working Group. We want to assure the public of one thing, that we will not relent until the truth is determined.
Serious action taken against those top officers who are involved. So tunaendelea kufuatilia postmortem, tunataka kuhakikisha imeweza kufanyika kwa usawa kabisa, ndio tuweze kujua the reason behind his death.
They are responsible. The IG of police, the deputy IG of police, the deputy IGs, the OCS, they must have known what is happening. So they are culpable and they must be able to answer to the death of Albert Ojwang. And we are not going to rest. We are not going to sleep until they are brought to book.
Baraza la magavana wamekashifu kifo cha mwanablogu huyu na kutaka mamlaka ya IPOA kuharakisha uchunguzi ili kubaini waliohusika ndiposa wachukuliwe hatua kali za kisheria. Mwenyekiti wa baraza hilo Ahmed Abdullahi akisema inashangaza kuona mwanablogu huyu alikamatwa akiwa kaunti ya Homa Bay na kusafirishwa hadi katika kaunti ya Nairobi ilhali angeshtakiwa huko huko katika kaunti ya Homa Bay.
Such deaths are really uncalled for. It was pretty sad to read that, and it's even sad to see what's going on now, reawakening all this agitation by the Gen Zs and the country. I want to send our sincere condolences to his family, but urge all the authorities concerned with investigating this matter to do a fair, impartial investigations and ensure that justice is served, and that the family of Albert get justice, and that all the perpetrators who were involved directly and indirectly pay a price in line with the law.
As governors, we are not very happy because what the MOU that was signed by the president and the party leader of ODM, Raila Amolo Odinga, one of them is to protect the sanctity of life and to stop harassment of our bloggers. So we want the police to investigate this matter so that we can really get to the bottom of it.
Nikisasa hayo ni kupasha mengine na ambapo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amepinga matamshi aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuwa jamii ya Wakamba na ile ya Wagikuyu wana uhusiano wa karibu, akisema kila Mkenya ni ndugu ya mwenzake. Kwa upande wake, kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah alimtaka kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kumwasi Gachagua na kujiunga na serikali ili wakazi wa eneo hilo la Ukambani wapate maendeleo. Viongozi hao walizungumza haya katika hafla ya harambee ya kuwainua wakazi wa eneo la Kitui ya Kati.
Na watu wengine wanazurura huko wanadanganya wananchi, ho, hakuna kitu inaendelea. Na wacha nikwambia, watashikwa na heart attack siku ya kampeni ikifika, kwa sababu hii mambo yote itakuwa imekamilika. Na unajua Waswahili walisema njia ya muongo ni fupi.
Alafu naona kiongozi anasema nyinyi Wakamba ni cousins wetu. Kwanza hiyo ni uongo. Pili, haina maana katika siasa yetu. Na aliposema nyinyi Wakamba ni cousins wetu, wale Wamasai walikuwa wasimama hapo walifikiria namna gani? Si walifikiria wamepaguliwa? Hatutaki kuwa na Kenya ambayo mtu yeyote anapaguliwa anaachwa nyuma.
Kubali mtu akuje ati awaambie hapa nyinyi ni cousins, nyinyi ni cousins na Waluya watakuwa nini? Si Waluya pia ni mandugu zenyu? Si Wajaluo ni mandugu zenyu? Si hata Waturkana ni Wakenya na ni mandugu zenyu? Hao mnasikia wakituambia, oh, ukifika hapa huyu ni cousin yangu. Ukienda kwingine huyu ni ndugu yangu. Na Mheshimiwa Kalonzo kama kiongozi amekuwa naibu wa rais wa Kenya, hajawahi kuwa kwa siasa ya ukabila. Msikubali nyinyi jamii yao Kalonzo aingizwe kwa siasa ya ukabila na siasa ya uchochezi. Kweli si kweli? Kalonzo Musyoka has been the number one advocate for peace across the African region.
Taarifa ile ambayo imeweza kutoka hewani inanipa ruhusa nzuri ya kuweza kuzama kidogo, nikiibuka nitakuwa nakupasha taarifa zingine kutoka kaunti mbalimbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Karibu tena kwenye awamu ya pili. Wanaharakati wa kupambana na dhuluma za kijinsia kwa ushirikiano na afisi ya seneta maalum Peris Tobiko wameandaa warsha ya siku moja mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado, kuhamasisha jamii kuhusu namna ya kukabiliana na dhuluma za kijinsia. Kwenye kikao hicho, wananchi walieleza kuwa bado visa vya wanawake, wanaume na watoto kudhulumiwa vingalipo, wakisisitiza haja ya hamasisho zaidi kutolewa ili kutokomeza visa hivyo. Sebastian Maria anatuarifu.
Iliyokuwa ikiendelea nchini ya kupambana na visa vya dhuluma za kijinsia. Katika kaunti ya Kajiado, visa vya wanawake na watoto kudhulumiwa bado vikiendelea kuongezeka.
Actually, in Kajiado County, we have had a rapist who's been around Magadi area. A lot of things have happened in the country. Young girls have been killed. Some have been dumped in swamps and garbage places. Young men have died in very mysterious circumstances, and women have left their homes maimed, disabled by their partners. Men have also gone through the same. And so we decided as leaders, Let us engage the community. Let's engage the people. Let's get to hear what causes this kind of animosity, this kind of hatred.
Kwenye kikao kilichohudhuriwa na wanaume, walieleza licha ya wao kudhulumiwa nyumbani na kazini, wamechagua kusalia kimya kutokana na unyanyapaa wanaopitia wanapojitokeza na kuzungumza.
Suffering in silence, especially men. And today we have learned that even men should shout when they are in troubles. And I think it's the best thing to happen to us, and it should go across the country so that we live in harmony, we live in peace.
And its effect across both men and women. Men always suffer in silence. But I urge my fellow men that if in case of gender violence there is not fear, they should come out to speak and express themselves to all the avenues that are there, both a government organization and non-governmental organization.
Na katika kaunti ya Lamu, visa vya ubakaji kwa watoto vikikithiri kuzua wasiwasi, hali hiyo ikiathiri pakubwa masomo ya mtoto wa kike.
Nataka kusema wakati jambo lolote limetokea, kitu ya kwanza kufanya, hakikisha umepeleka ujumbe police station. Hiyo ni jambo la kwanza.
Mwakilishi wa kina mama kaunti hiyo Monica Marubu akitoa onyo kwa wahusika wa ubakaji kuwa chuma chao kimotoni.
Wewe ukishika mtoto mdogo hakuna njia ingine, unafungwa maisha. Na tuko na judges hapa Lamu County, in fact wanafunganga maisha. Ukishika na mtoto bora tumefuatiliza ile kesi to the end, unahakikisha kwamba tumekufunga na tumefunga maisha.
Sasa wakitoa wito kwa kauli moja kwa serikali, mashirika kupambana na dhuluma za kijinsia na wananchi kutoa hamasa kwa umma na kutokomeza visa hivyo.
Tusitumie sheria kwa mkononi mwetu. Wale ambayo kama kuna njia yoyote dhulma imetokea, hasa kwa watoto wadogo, dhulma yoyote ikitokea, tuende kwa polisi. Kuna sheria, mahakama itafanya kazi yake.
Tuwe na seminars hasa kwa makanisani au hasa kwa makanisani, tuwe na mikutano kwa familia pia, watoto wetu, wakubwa wetu, wadogo wetu tuwafunze.
Tumefundishwa kama wakati mambo zetu haziendi mzuri, tunaweza kuongea, kuna machief, kuna vile organization tunaweza enda na tupate usaidizi.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Serikali ikiendeleza vikao vya umma kuhusu utekelezwaji wa miradi ya serikali kuu, wananchi wamehimizwa kukumbatia miradi ili kuimarisha maendeleo humu nchini. Katibu katika idara ya ushirikishwaji wa serikali Ahmed alisema kuwa serikali imetekeleza miradi ya maendeleo inayolenga wananchi, huku akiwahimiza kukumbatia miradi ili kuimarisha maendeleo humu nchini. Aidha, baadhi ya wakazi waliohudhuria hafla hiyo walisema kuwa hawajashirikishwa wala kuhusishwa katika miradi yoyote ya serikali.
Mimi ni mfanyikazi wa watoto katika shirika la ACK Chaneka ambaye ina partner pamoja na Compassion International, na lengo letu kuu ilikuwa ni kuwa na smart community. Our main theme was to have a smart community whereby tuna protect watoto wetu. Wajibu wetu kuchangamsha wazazi na community yetu na society ikuwe a free abuse community ambaye tutaweza kuwalea watoto kwa mazingira ambayo ni mazuri, mazingira ambayo yatampendeza ule mtoto na kumfanya mtoto akaweze kuwa kama mtu mzima ambaye atakuwa anaenjoy being part and parcel of this society.
Tuseme mambo ya defilement, hii kushika hawa watoto wadogo wadogo, arrest zimefanyika. There are cases I may not have, naweza kuwa siko na record zote hapa, lakini katika ofisi zetu tuko na hizo record. Hatua imechukuliwa na wamefungwa, wamewekwa ndani. Huwa hatupendi mambo ya kangaroo court, ikuja mambo ya defilement, mambo ya sodomy, hatua inachukua mkondo wake.
Vitongoji za mji wa Kitui tuseme ziko mingi sana, kwa sababu utapata kwamba wazazi wengi wamekuja na watoto kutoka eneo tofauti tofauti, mostly ya Kitui County. So wote wanakuja kukaa kwa, especially wale hawana uwezo sana, wanakaa kwa vitongoji duni, na hapo ndio kunakuwa na kesi mingi za dhuluma dhidi ya watoto.
Unapata mtoto ameachiliwa, anapaswa kuwa shule, mtoto wazazi wataki kupeleka mtoto shule, Ama wazazi wanaacha watoto bila kuwasaidia vile ipasavyo. Sisi tunaconsider mtoto ni mwenye ako chini ya miaka 18, na unapata watoto wa kutoka miaka 10 kwenda miaka 18 wanapitia katika hali ya dhuluma, aidha ya kimapenzi ama mtoto anakuwa ashikiliwi na mzazi.
Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kusini mwa bonde la Ufa wameitaka afisi ya DCI kuchunguza madai ya kutoweka kwa zaidi ya shilingi milioni 62 walizotoa kununua ardhi ya ekari 34 eneo la Oleleshwa mjini Narok, wakisema baada ya mkutano wa dharura waumini hao wanadai kuwa hati za ardhi ni ghushi na fedha zao zimepotea. Wamewalaumu viongozi wa juu wa kanisa na kutaka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya waliohusika.
Hakuna shamba ambalo limenunuliwa, na kupitia kwa hiyo uongo tumepoteza milioni zaidi ya milioni 62. So tunaomba hata DCI, tunaomba division yetu, tunaomba hata General Conference yetu ya kwamba waingilie ndani ili au watu ambaye ni matapeli wasikwe, warudishe.
Shamba lenyewe hata ukienda kufanya search right now ni ya kwamba ni shamba gushi ambalo Waadventista hawajauziwa. Katika document ambazo tuko nazo hapa kuna document kutoka kwa land registrar ambazo zili cancel title deeds ambazo tulikuwa tumeuziwa kwa njia ya gushi na zikawa cancelled, na baada ya wao kupewa siku 60 kurudisha, walikosa kurudisha zile title deed.
Tulikuwa tunachanga kila mwezi 100, mwezi 100 100, mara unakuta unaongeza, unaambiwa uweke, na sababu kwa kweli kama kazi ya Mungu tulikuwa tunajitolea, unaongeza hata unakuta unatoa 1000 plus. Lakini tumekuja tukahuzunika kukuta kumbe tulikuwa tunanunua shamba hewa.
Wanawake saba kutoka katika visiwa saba ya kaunti ya Lamu waliohudhuria mafunzo kuhusu ufugaji wa pweza wamezamia ufugaji huo, wakisema kuwa wakiwa na matumaini kuwa mafunzo hayo yataimarisha shughuli zao pakubwa. Amina Mohamed kutoka Lamu maarufu kama Mama Pweza akisema pweza zina umuhimu mkubwa wa kiuchumi haswa katika jamii za pwani. Wycliffe Kipkemoi anatuarifu.
Mnamo mwezi Aprili mwaka 2018, wanawake saba kutoka visiwa 10 vya Lamu walipata fursa ya kupokea mafunzo nchini Madagascar kuhusu ufugaji wa pweza, mafunzo ambayo yalikuwa mwamko mpya kwa kundi hilo ambalo sasa linavuna pakubwa kutokana na uvuvi huo. Amina Ahmed kutoka Lamu, maarufu kama Mama Pweza, anasema uvuvi wa pweza una umuhimu mkubwa hasa katika maeneo ambayo watu wanategemea pakubwa swala la uchumi samawati.
Kwa majina Amina Ahmed Mohamed, ni chairlady wa Shanga Ishakani Fishermen Group, pia vile vile ni board member wa PMCC Pate Marine Committee Conservancy. Tukafanya hiyo shamba la pweza. Kwa nini tufanye hiyo shamba la pweza? Kwa sababu hiyo nafasi wazee walisema imevuliwa sana na uvuvi haramu. Tukaanzisha hiyo shamba la pweza, tukafunga miezi 4. Wakati tulipofunga miezi 4, tukifungua tulipata pweza kilo 168. Tukasema hii ni shamba, ni mwanzo kuanza, ni lazima kuteleza sio kuanguka. Lakini baadaye tukafunga tena, baada ya miezi 4 au 3 tukafungua, tukapata kilo 886. Tukasema shamba letu sahihi limenawiri vizuri na wanawake wanapata faida kuhusu hasa hasa jinsia ya wanawake imejulikana vizuri.
Ufugaji wa pweza ni aina ya usimamizi wa uvuvi ambapo uvuvi wa pweza katika eneo fulani la bahari husitishwa kwa miezi 3 hadi 4 ili iruhusu pweza kuzaana na kukua. Hali hiyo hupelekea mavuno mengi sana wakati uvuvi unapofunguliwa tena eneo hilo. Amina aidha anashikilia kwa mitandao isiyo rasmi sasa inawekwa kuwa rasmi ili kupata faida zaidi kwa kuzileta pamoja jamii za wavuvi kutoka angalau mataifa 6 zilizoko kwenye ukanda wa pwani.
Tulianza kwa kilo shilingi 100, lakini saa hii tunauza kwa shilingi 430.
30 tunapeleka kwa chama, 400 tunapeleka kwa mvuvi baada ya mvuvi. Wavuvi wanapata pweza wengi, wanapata pweza wakubwa, na kina mama wamejimudu, na kina mama wamekuwa viongozi bora, na kina mama wamekuwa wenye biashara, na kina mama wamejua kujulikana vizuri sana.
Washiriki 30 kutoka mataifa za Afrika Mashariki na Kusini Magharibi mwa Bahari Hindi walikutana mjini Mombasa kutathmini mbinu zilizopo na kupendekeza njia za kuboresha uchumi wa baharini.
Donc voilà la variation des 5 années de production.
Katika mkutano huo, walioshiriki wanatarajiwa kuthibitisha matokeo ya utafiti wa kikanda uliofanywa na Profesa Bernard Fulanda wa Chuo Kikuu cha Pwani ambao ulitathmini thamani ya pweza na kupendekeza mbinu za kuongeza ushirikishaji wa kijinsia, ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na uendelevu katika sekta hiyo.
Have been doing on the octopus within the Eastern African region and the Southwest Indian Ocean, the SWIO, was majorly on all the countries, but we sampled 4 of these countries, and these were Kenya, Tanzania, and then also Zanzibar, that is the United Republic of Tanzania, and then Comoros and Madagascar.
Octopus fisheries is a very new but very important concept within the fisheries landscape. And so when we consider the management of fisheries resources, we're looking at different approaches that are employed by different countries. One of them being we have, approaches that are wholly owned by the government and some by the community and some by both of them. So octopus fisheries provides that kind of initiative whereby communities and governments can come together to manage that particular fisheries resources.
Wycliffe Kipkemoi, Undugu TV.
Serikali ya kaunti ya Turkana imezindua rasmi mradi mpya wa kukabiliana na ugonjwa wa malaria haswa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Hali hii imetokana na ongezeko katika visa vya malaria kaunti hiyo. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa kukabiliana na malaria nchini Brenis Kisali, hapo awali kesi hizi hazikuwa nyingi, ila hivi karibuni zimeongezeka na hivyo wanalenga kuwafikia watoto 40,000 katika kaunti ndogo ya Turkana ya Kati.
This is a program or an initiative that is geared towards reducing the incidence of malaria cases among children under the age of 5 years. That is, we are targeting children from 3 months.
Turkana used to be a seasonal malaria endemic region, but currently the cases have been going up in an alarming manner. Currently, Turkana has been categorized as an endemic region, and so we have had to increase our interventions in order to be able to prevent malaria, and that is why we are doing SMC among the under fives, so that we can prevent them from getting malaria.
We did the first round in 2024 with a target of about 40,000 children and with a documented impact of about 71% cases of malaria averted.
Taarifa ile kutoka kaunti ya Turkana inaweza kunipa ruhusa nzuri ya kuweza kutilia kikomo hapo katika taarifa zetu za Undugu Matukio. Nimekuwa wako Zablon Macharia, kuona usiku mwanana. Kwa heri.